حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، الحديث الخامس عشر في إثبات قرب الله تعالى. Tuko katika hadithi ya 15 katika kitabu Al-Aqidatu Al-Wasitiyya cha Al-Imam Sheikh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Tuko katika upande wa ahadith, na hadithi tulionayo leo ni hadithi ya 15. Hadithi hii inathibitisha ukaribu wa Allah Ta'ala na waja wake. Wa huwa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma rafa'a as-sahabatu aswatahum bidhikri ayuha an-nas irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba innama tad'una sami'an qariba innama tad'una sami'an basira inna alladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min 'unuqi rahilatihi muttafaqun alayh. Hadithi ya 15 katika kuthibitisha ukaribu wa Allah Ta'ala na waja wake. Hadithi hii inathibitisha kuwa viumbe au Allah Tabaraka wa Taala yuko karibu zaidi na viumbe wake kwa ilmu yake na ihata yake, kwa kuwazunguka waja wake, na anawajua vilivyo waja wake kwa ukaribu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kauli hii pale masahaba, lamma rafa'a as-sahabatu aswatahum bidhikri, wakati masahaba walipokuwa wakinyanyua sauti zao kwa sababu au kwa ajili ya dhikri. Watu walikuwa wako safarini pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa kawaida watu wanapokuwa katika safari wakiwa wako njiani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, watu wakipanda, kifika sehemu, wako sehemu ya juu, pana mlima, watu wanatakiwa waseme Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka ukimaliza mlima, ukiteremsha wanasema subhanallah, subhanallah. Sasa masahaba walikuwa wakinyanyua sauti zao, wakifika sehemu ya mwinuko wanasema Allahu akbar kwa sauti kubwa, na kwenye watu wengi kunakuwa na zogo kubwa, Allahu akbar, Allahu akbar, kiteremsha subhanallah, subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia ayuha nnas, enyi watu, ayuha nnas, enyi watu, irba'u ala anfusikum, zifanyieni wepesi nafsi zenu, hawinu ala anfusikum, au zihurumieni nafsi zenu.
Msinyanyue sauti. Irba'u ala anfusikum, zihurumieni nafsi zenu. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, kwa sababu nyinyi hamumuombi kiziwi wala hamumuombi ambaye hayuko, kwa maana kwamba yuko mbali, hamumuombi aliyeko mbali. Hakika nyinyi hamumuombi kiziwi wala hamumuombi aliyeko mbali, ghaib. Innama tad'una samian basira, kwa hakika hapana vingine mnayemuomba ni msikivu, anasikia sana, basiran, anaona, ni mwenye kuona sana. Innama tad'una, kwa hakika hapana vingine mnayemuomba, samian, ni mwenye kusikia sana, basiran, mwenye kuona sana. Inna alladhi tad'una, hakika yule mnayemuomba, nani huyo? Allah jalla wa ala. Inna alladhi tad'una, hakika yule mnayemuomba, aqrabu ila ahadikum, yuko karibu sana na mmoja wenu, min unuqi rahilatihi, kuliko shingo ya mnyama wake. Watu wamekaa, watu wako safarini, mtu yuko juu ya kipando chake, yuko juu ya mnyama, ameshika hatamu zake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, hapo ulipokaa kwenye mnyama wako, baina yako wewe na shingo ya mnyama wako ni karibu tu, lakini Allah yuko karibu zaidi kuliko wewe ulivyokuwa karibu na shingo ya mnyama wako. Kama ingekuwa ni sasa watu na vipando kama baskeli, pikipiki, magari, wangeambiwa Allah yuko karibu zaidi na wewe kuliko steering yako ambayo wewe umeng'ang'ania, kuliko steering au usukani wa baskeli yako au pikipiki yako au gari yako. Allah tabaraka wa taala yuko karibu zaidi kuliko ukaribu ulioko baina yako wewe na shingo ya mnyama. Ndio maana Mtume swalla salam akataja neno mnyama hapa kwa sababu ilikuwa ndio kipando cha wakati huo na ndio kitu ilikuwa munasib. Inna alladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum, kwa hakika yule mnayemuomba yuko karibu zaidi na mmoja wenu, min unuqi rahilati, kuliko shingo ya mnyama wake anampanda. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, kwa maana kwamba imepokewa na Al-Bukhari katika sahihi yake na amepokea na Muslim vile vile katika sahihi yake rahimahumullah. Sahihu al-Bukhari ni hadithi nambari 6610 na katika Sahihi Muslim ni hadithi nambari 2704. Tayib, maana ni kama hiyo tuliyoeleza. Fawaid, faida zilizomo katika hadithi hii. Ndani yake katika hadithi hii kuna asifatu salbiya, kuna sifa zinaitwa sifatun salbiya, sifa za kukanusha ambazo zinathibitisha kamalu dhiddihi, zinathibitisha kinyume chake, ukamilifu wa kinyume chake. Allah tabaraka wa taala amekanusha kuwa yeye si kiziwi, amesema kuwa yeye si kiziwi kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sio kiziwi, na hilo la kukanusha kuwa yeye si kiziwi lathibitisha ukamilifu wa dhidi yake, kwa maana kwamba ni msikivu, usikivu wa ukamilifu, kusikia kuliko kamilika, kusikokuwa na upungufu wowote. Na ndivyo zilivyo sifa zote za Allah ambazo ni sulubu, zinazokanusha huwa zinathibitisha dhidi yake. Maana wakati mwingine kinaweza kukanushiwa kitu sifa, si kwa sababu kuwa hakisifiki na sifa, kwa sababu hakiwezi kufanya. Mfano ukisema aljidaru la yadhlim, ukuta hauwezi kudhulumu, haudhulumu, si kwa sababu ya kuwa una dhidi yake kwamba unafanya uadilifu, la, kwa sababu ya ajz, umeshindwa.
Kwa hiyo vile vile mtu anaweza akathibitishiwa sifa fulani ikawa hawezi, kwa sababu hawezi kufanya dhidi yake, hana uwezo wa kufanya hivyo. Sivyo alivyokuwa Allah tabaraka wa taala. Allah akikanushiwa sifa basi inathibitisha ukamilifu wa dhidi yake. Kiambiwa Allah hadhulumu, la yadhlimu mithqala dharra, inathibitisha ukamilifu wa uadilifu wake. Tumeelewana? Kadhalika hadithi hii inamtaka mwanadamu asiitie dhiki nafsi yake katika kutekeleza baadhi ya ibada. Mtu hatakiwi kuidhikisha nafsi yake kwa kutekeleza baadhi ya ibada, kwa sababu nafsi inapokuwa inadhikishwa katika amali huwa ina tabia ya kuchoka, na mara nyingine mwili unaweza ukaathirika. Na ndio maana tukaambiwa tekelezeni katika amali ma tutiqun, kwa kiasi mnachokiweza. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Allah hachoki, mtachoka nyinyi mpaka mtachoka wenyewe. Kwa hiyo mtu hatakiwi kuitia taklifu nafsi yake katika kutekeleza ibada. Mtu anatakiwa afanye amali kwa kadiri ya istitaa. Kinachotakiwa mtu aiongoze nafsi yake, akipata nashati ya kutekeleza ibada fulani, kusimama kuswali afanye. Nafsi imechoka, hapo tunazungumza tatawuat, ibada za sunna zile. Ukichoka kusimama kuswali au ujisikii nashati ya kuswali, pengine wasikie nashati ya kusoma Qur'an, soma Qur'an. Almuhimu kwamba utekeleze ibada ukiwa uko hadhir, nashat, uko na nashati. Ikiwa hili huliwezi la kusimama, umechoka, hautakuwa hadhir khashi, na la kusoma Qur'ani pia ukashika msahafu labda ukaona nafsi yako haijatulia katika hilo, angalia ibada nyingine, fanya muraja, jishughulishe na ilmu, pata faida za kiilmu, soma habari na sera za ahlul ilm, fungua vitabu ambavyo vinazungumzia habari za ahlul ilm na turuku tahsili ilm, namna ya kupata ilmu. Soma vitabu ambavyo vitakupa kila jambo ambalo utaona kwamba hili una nashati nalo, basi ulifanye kwa wakati huo. Maulama katika sera zao walizokuwa nazo walikuwa wao hawapotezi muda. Mtu utamkuta anafanya ibada, ima anaswali au anasoma Qur'an au anafanya muraja juu ya hifdhi yake katika masaili mbalimbali. Ikiwa yote hayo hayawezi, pia basi anaweza kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Akichoka juu ya hilo, anatafuta vijiti vyake kwa ajili ya kuandikia. Watu walikuwa wakitumia kalamu zile na wino. Sasa mtu anachonga vijiti vyake maalum, anaviandaa kwa ajili ya kuandikia wakati wa nashati. Almuhimu mtu hapotezi muda. Unaona amekaa anachonga kalamu yake. Sasa hivi kuna wasaili mbalimbali, au mtu amekaa anazungumza maneno ambayo yana faida katika mustakbali wake, lakini kupoteza muda jambo hili haliko. Almuhimu mtu atumie nafasi ya nashati yake kutekeleza jambo ambalo lina maslahi, ibada au katika mambo ya mubahati ambayo la ba'sa biha, lakini mtu asikithirishe kufanya mambo ya mubahati. Fudulu almubahat zinadhuru hasa kwa talibul ilm. Yote tumeyazungumza kwa sababu ya hadithi hii. Watu hawatakiwi wazikalifishe nafsi katika ibada, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia amekataza mtu anapokuwa amesimama katika swala kwa uvivu na usingizi, akakataza mtu asiswali katika wakati huo. Hadithi inasema, fa inna ahadakum idha salla wa huwa na'is la yadri la'allahu yastaghfiru fayasubba ala nafsihi, mmoja wenu atakapokuwa anaswali na hali ya kuwa anasinzia, hajui, anaweza akaona anaomba msamaha kwa Allah, kumbe aitukana nafsi yake, ailani nafsi yake, badala ya kusema rabbi ighfirli, asema rabbi la taghfirli.
Rabbi, wewe Mola usinisamee. Badala ya kumuomba Allah anaitukana nafsi yake au anazungumza kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo mtu atakiwa aitumie istighlal, afanye istighlalu alfuras, kutumia zile fursa za kufanya intaji. Hata unapokuwa unasoma, ukiwa wakati wasinzia usisome. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema nashangaa, mtu namshangaa, wasoma nini? Kitu gani utakachokiingiza hapo? Mwingine anakuambia sasa ndio material sasa yanapanda sasa. Pale usingizi unapokuja, unashika kitabu dakika mbili. Sasa ukiamka asubuhi hamna kitu. Hakuna hata kitu kimoja ulichokisoma. Umeitabisha nafsi yako alafu hakuna kitu kilichoingia. Kwa hiyo watakiwa ufanye kitu ambacho kitakuwa kina maslahi kwa wakati huo. Usiikalifishe nafsi kwa kitu kisichowezekana. Na ndio maana utaona intaji za watu, yani uzalishaji wa watu na faida katika umri wao umekuwa ni mdogo, kwa sababu ya kuzidisha kuwa na fudhuli katika mubahat, fudhulu lkalam, fudhulu naumi, fudhulu lakli, fudhulu kadha hivi. Unajua fudhuli, ziada ya kulala, usingizi mwingi sana, mtu analala sana, au ziada ya maneno, mtu akiwa na maneno mengi akili yake inapungua, au ziada ya kula, au ziada katika jimaa, au ziada kila kitu ambacho ni mubaha. Ukifanya ziada, basi ujue kwamba utapungukiwa katika maisha yako. Unatakana ufanye ziada katika taa, sio katika mubahat. Ziada ya kutembea, mara kwa mtaa huu, mara kwa mtaa huu, mara kwa mtaa huu, mara kwa mtaa huu, basi utulie, huwezi kukaa ukafanya mubaha, ukafanya mambo ambayo yana faida. Talibul ilmu hatakiwi kwa namna hiyo, na pia vile vile hutakiwi uichoshe nafsi yako. Muraja wako ukiufanya ufanye kwa wakati, tena ukiwa na nashati. Kila wakati mwingine unaweza kufungukiwa na nashati muda mrefu, itumie fursa hiyo kwa muda mrefu, fanya murajaa, lakini ogopa mambo ya fudhuliyat katika mubaha, kwa sababu yanakula nafasi ya mambo ya kheri. Ukikaa mathalan baada al-isha au kabla al-isha, wazungumza wazungumza masaa manne matano, ukitoka hapo lazima ukalale, sasa umezungumza sana. Sasa ile fudhul inaziba nafasi ya taa. Kukesha wakawa piga stori mpaka saa 6 saa 7 za usiku, utasoma saa ngapi? Utaswali saa ngapi? Kwa hiyo mubahati zimekithiri. Kwa hiyo tunaposema masala haya, mtu asiikalifishe nafsi yake katika masala ya taa, mtu asije akaona kwamba sasa ndo atumie fursa kwa ajili ya mubahati. Kheri kwa mtu ni yule ambaye huitumia fursa yake na akili yake akapumzika kwa ajili ya mambo yake ya faida. Kuliko umechoka unasema nimechoka sasa hivi ngoja nikapiga story. Nasallallahu alaihi wassalam. Kwa hiyo mtu afanye istighlali wakati wa nashat, akiona kuna futur, kuna kuchoka katika mambo ya wajibu au nafsi yake haimili katika hilo, basi aielekeze katika shughuli nyingine. Hata usafi tu wa nyumbani kwako, panga vitu vizuri. Kama ni kwenye maktaba yako, apanga vitabu vyako vizuri. Ukiona hili pia nafsi itulie, piga nyosha nguo zako, fua, fanya jambo ambalo litakuwa na manufaa na wewe. Jiandae kwa ajili ya ibada. Nashati ikija utafanya lile ambalo lina faida na wewe. Allah akikujalia umri wa miaka 50, 45 ukaishi katika dunia hii, basi pengine Allah akajalia khair adhim, ikapatikana athari kwako wewe. Au unataka miaka 90 na 100 pia haitoshi. Watu wameishi miaka 90 na 100 lakini hawajaacha chochote. Nasallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana yasum hatta yaqulu alqa'il la yaftir, la yuftir au la yaftur. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuna wakati anafunga mpaka mtu anasema huyu hafungui tena, siku zote afunga. Na ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafungua hata yaqula alqailu, mpaka msemaji anasema la yasum, hatafunga tena. Anatumia fursa, akiona fursa hii kuna nashat anatekeleza.
Anafanya jambo, wakati mwingine anaacha. Kadhalika katika masala ya qiyam na masala ya naum, kusimama usiku na masala ya kulala. Naweza akalala sasa, mbona afanye ibada? Na ndio baadhi ya masahaba walikwenda nyumbani kwake wakaulizia ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaambiwa anaswali hivi alafu alala. Vipi, mbona ibada zake kidogo? Sisi tunajua afanya ibada kweli kweli. Wakaambia lakini sasa sisi tushindane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ashasamehewa bwana. Kwa hiyo bwana, sisi bwana tuweke azma ya kufanya ibada. Mmoja akasema mimi nitakuwa na swali usiku kucha silali, tusishindane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye kishasamehewa bwana. Mwingine anasema mimi nitakuwa nafunga na wala sitafungua tena, kila siku nafunga. Na mwingine anasema mimi sitaki kuoa, wanawake watatushughulisha, mara sijui kitunguu hamna, mara sijui hamna hiki, mara sijui nataka hina, mara sijui nataka hiki, yani mambo watatushughulisha hawa. Kwa hiyo mimi siowi. Aona kwamba kufanya hivyo ni takwa, zuhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaelezewa habari zao, akasema hapana, mimi ndio mcha Mungu zaidi kuliko watu wote. Sio tazkiyatun nafsi, anazungumzia uhalisia ulivyo. Hakuna katika ulimwengu huu mcha Mungu atakayemzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali utakavyoswali, funga utakavyofunga, fanya yote utakayofanya. Kwanza mtagawa nusu na nusu, nusu kwa nusu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo utakayofanya wewe hapo nusu kwa nusu utagawana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utapata nusu yako, utapata thawabu zako hazitapungua, lakini pia kuna nyingine zitakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye alifundisha hii dini. Kwa hiyo kila atakayefanya amali na thawabu zinamwendea yeye sallallahu alaihi wasallam. Utamshinda sasa. Yaani ni sawa sawa umeweka mwamvuli hivi juu, alafu wapanda juu utakaoufikie. Kila ukipanda juu nao wazidi kupanda juu, ukipanda na wazidi kwenda juu, sio? Kwa hiyo huwezi kufikia, labda uamue ukunje uteremshe chini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kumteremsha yeye, kwa juu yako. Kila ukipanda ndivyo unavyozidi kwenda juu. Kullama alauta kullama ala, kila unapopanda ndivyo unapopanda yeye zaidi, na wengine unazidi kumpandisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi ndio mcha Mungu zaidi kuliko mtu yoyote, lakini mimi nafunga alafu nafungua, nasimama na swali alafu nalala, na naoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, basi yule atakayechukia huu mwenendo wangu huyo si katika mimi. Mtu asije kaona jamaa mcha Mungu yule, hata kuoa pia hajaoa, huyo sio mcha Mungu, ana matatizo mengine, ana shida nyingine, si alama ya mcha Mungu. Umefahamu? Kwa hiyo ibada, mtu anatakiwa afanye istighlali ya fursa. Wakati mwingine imani inazidi, ukajikuta una nguvu ya kufanya ibada, itumie fursa yako vizuri. Ukajikuta una hamu na nahma ya kusoma, soma kwa bidii, usijishughulishe na jambo jingine. Shetani akileta wasiwasi wake, istaidh billah, wewe itumie fursa yako vizuri. Mafhumu? Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha mambo haya, na faida nyingine inatuthibitishia kwamba Allah tabaraka wa taala yuko karibu na waja wake, na haya yametajwa ndani ya Qur'an. Allah tabaraka wa taala katika Suratul Baqara aya 186 anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Watakapokuuliza wewe waja wangu mimi kuhusu mimi, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ikiwa waja wangu watakuuliza wewe kuhusu mimi, mimi niko mbali au niko karibu, basi waambie. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa hapa, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninayaitikia maombi ya muombaji anaponiomba. Ukiomba Allah atakuitikia.
Sio kwa maana utapewa tu bila ya kuomba. Idha da'an, atakaponiomba. Hapa pametoa kasra katika fiili hiyo daani, kwa sababu ya kuonyesha kwamba kilichoondoshwa ni yau ya mutakallim. Takdiri yake idha daani, atakaponiomba mimi. Idha daani, atakaponiomba mimi. Falyastajibu li, basi wao waniitikie mimi katika yale niliyowaamrisha wayatekeleze, na yale niliyowakataza wayaache, wafanye istijaba kwangu. Ya ayuha alladhina amanu stajibu lillahi warrasul idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini mwitikieni Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam watakapokuiteni kwenye lile ambalo litakupeni uhai. Kwa hiyo waambie waniitikie mimi, waliyuminu bi, na wanisadiki mimi, waniamini mimi, ili wapate kuongozwa. Kwa hiyo kwanza, ili ukubaliwe maombi yako, ujue kwamba Allah yuko karibu na wewe, na pia umuombe. Isitoshe na wewe uyatekeleze yale ambayo Allah tabaraka wa taala anataka kwako uyatekeleze. Kunyanyua mikono, Allah hukuonea haya wewe kurudisha mikono mitupu, yaani tayari umetekeleza yale unayotakiwa, alafu wewe una shida kwa udhalili kabisa na unyonge na heshima na taadhima, umenyanyua mikono yako wamuomba Allah, wamlilia katika jambo, hakunyimi Allah tabaraka wa taala, atakupa. Usimjaribu Allah ukasema mimi ngoja nijaribu leo niombe kama 200,000 hivi atanipa. Upati, hutopata. Allah hajaribiwi. Fanya kwa yakini kwamba hii inafanya ibada. Nyanyua mikono yako muombe Allah tabaraka wa taala wakati watu wamelala giza. Tatahar, chukua udhu vizuri, swali kwa khushu', alafu nyanyua mikono muombe shida zako, Allah atakufungulia. Faliyuminu bi falyastajibu li waliyuminu bi, waniitikie mimi alafu ni waniamini mimi. Lakini kama kazi yako kujaribu, hutopata kitu. Au waomba na huku waona kwamba mi naomba tu, lakini mi sio mtu wa kukubaliwa, hutapata. Au omba ukiona vipi nipe au basi. Allah haambiwi hivyo, hupati. Mlazimishe au ubembeleza kwa Allah tabaraka wa taala, himiza, utapata. Kwa hiyo hadithi zinazotufundisha ukaribu wa Allah tabaraka wa taala. Hadithi nyingine, hadithi ya 16. Hii ni hadithi adhimu, inakuja ina masala adhima ambayo mara kwa mara tunayazungumza, lakini kwa sababu vitabu vinakariri na tunayakariri, na wengine pengine itakuwa ni mara ya kwanza kuyasikia au wameyasikia kwa ufupi. Masala ya ru'yatullah fil akhirah bil absar, kumuona Allah, kuonekana Allah tabaraka wa taala huko akhira kwa macho, kwa mujibu wa itikadi ya ahli sunnah wal jamaa, itikadi ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, itikadi ya masahaba na tabi'in na maimamu wa ahli sunnah wal jamaa, ni kwamba Waislamu watapewa neema kubwa siku ya Kiyama ya kumuona Allah tabaraka wa taala. Waumini watapata neema kubwa na fadhila kubwa ya kumuona Allah tabaraka wa taala aliyewaumba. Ama makafiri na wanafiki watazuiliwa, hawatamuona Allah tabaraka wa taala. Na hapa duniani hakuna mtu yoyote aliyewahi kumuona Allah, wala hata kuwepo. Hakuna yoyote ambaye amewahi kumuona Allah kwa macho yake hapa duniani, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam wala mwingineyo. Hakuna aliyewahi kumuona Allah, na hiyo ndiyo taratibu ya Allah. Allah haonekani hapa duniani, lakini waumini watamuona akhira. Mu'minun yarawna rabbahum wallahu yawmaidhin narahu kama nara Qamaran bada lisittin ba'da thamani. Wallahi wallahu nara yawmaidhin narahu kama nara qamaran. Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo tutamuona kama tunavyouona mwezi bada uliodhihiri, lisittin ba'da thamani, kama vile unavyoonekana mwezi 14, 6 baada ya 8, 6 jumlisha 8, lisittin ba'da thamani, 14. Kwa hiyo kama vile unavyouona wazi wazi ndivyo utavyomuona Allah wazi wazi. Kwa hiyo hadithi hii tulionayo, alhadithu sadisu ashar fi ithbati ru'yati almu'minina lirabbihim, katika kuthibitisha kuona kwa waumini kumuona Mola wao, kwamba waumini watamuona Mola wao. Wa huwa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, nayo ni kauli yake sallallahu alayhi wasallam aliposema, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylata albadri la tudammuna fi ru'yatihi fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i ash-shamsi wa salatin qabla ghurubiha faf'alu. Muttafaqun alayh. Hadithi ya Jarir bin Abdullah al-Bajali, sahaba anaitwa Jarir ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu, anasema maneno haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailata albadri. Hadithi imepokea Imam al-Bukhari na Muslim, na Imam Muslim rahimahumullahu ta'ala katika sahihi zao. Katika sahihi Muslim, sahihi Bukhari ni hadithi nambari 554 na sahihi Muslim ni hadithi nambari 633 kutoka kwa Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum, kwa hakika nyinyi mtamuona Mola wenu. Sin iliyokuja katika satarawna rabbakum ni ya tahqiq, kwa hakika mtamuona Mola wenu. Kama tarawna alqamara lailata albadri, ma iliyokuja hapo kwa kuwa ni ma masdaria, kwa hiyo itatafsiriwa kwa fiili iliyoko mbeleni, kwa takdiri yake itakuwa karuyatikum alqamara lailata albadri, kama mnavyouona mwezi usiku wa tarehe 14. Lailatul Badri unakuwa ni usiku wa tarehe 12 na 13, au tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 ndio kwa Badri, na ile ya katikati tarehe 14 ndio mwezi unaonekana bila ya kificho, kama hakuna mawingu mwezi unakuwa umekamilika kamili. Hata kama hakuna taa, basi wakati huo mwezi unatosha, kunakuwa na nuru. Kwa hiyo nyinyi mtamuona Mola wenu kama mnavyouona mwezi usiku wa tarehe 14. La tudammuna fi ru'yati, hamzuiani hamdhulumiani katika kuuona, kwa maana kwamba hakuna kiminyano kwamba na mimi nipishe, sogea, watu waminyana huku na huku, kila mmoja atakaone. La, kama vile mnavyouona mwezi hamminyani kwenye kuuona, kila mmoja anaweza kukaa kwenye kiti chake cha uvivu, atingisha miguu, hatazama mwezi ule pale, yule kakaa dirishani, yule kakaa. Hakuna mahali maalum kwamba hapo ukae ndio utaona vizuri. La, mwezi wa tarehe 14 hauko hivyo. Kwa hiyo na hiyo siku ya Kiyama nyinyi mtamuona Allah tabaraka wa taala kuona kama vile mnavyouona mwezi. Hapa kuna tashbihu arruyati birruya, kuona kwa kuona, sio almar'i bilmar'i, kwa vinavyoonekana kwa kinavyoonekana. Hapa tashbihi haiko baina ya Allah na mwezi Kwamba amefananishwa Allah na mwezi. La, kuko kwenye kuonekana, kuona kama vile unavyouona mwezi bila ya kipingamizi chochote, ndivyo utakavyomuona Allah bila ya kipingamizi chochote. Kwa hiyo tashbihi hapa ni tashbihu ruyati birruya na sio tashbihu almar'i bilmar'i. Hili ni jambo ambalo ikiwa watu walifahamu. Kwa hiyo kama mnavyoona mwezi wa tarehe 14 hamminyani katika kuuona kwake. Fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shams, ikiwa mnaweza, kama mtaweza kutoshindwa na swala ya kabla ya kuchomoza jua, wa salatin qabla ghurubiha, na swala kabla ya kuzama jua, fafalu, jitahidini sana kuzitekeleza swala hizi. Swala gani hiyo? Swala kabla ya kuchomoza jua, salatu lfajri, na swala kabla ya kuzama jua ni salatu lasri. Hizi ni swala bora. Baina ya asri na fajri, ipi bora zaidi? Baadhi ya ahlulilmi wasema alasri ni swala bora zaidi, kwa sababu ndio salatu lwusta, ndio swala bora ya kati na kati. Kwa hiyo kwa wajihi fulani salatu lasri ni bora, na ndio maana Mtume sala sallam katika hadithi sahihi anasema, man fatathu salatu lasri fakaannama wutira ahluhu wa maluhu. Katika riwaya imekuja hiyo, yule ambaye itamfutu salatu lasri basi ni sawasawa ameangamiziwa ahli yake na mali yake. Yani kama umetoka kidogo warudi nyumbani, watoto na mke wote wamekufa, nyumba imeungua moto, mali yote imeteketea, hamna kitu. Unaona hasara kiasi gani kwa swala moja la asiri. Na iko riwaya hiyo, kama udhuru ni kitu kingine, iko riwaya ya udhuru, nakumbuka riwaya hiyo katika Sahih Bukhari, lakini bila shaka inakusudiwa ile bila bighairi udhur. Mtu ameacha tu amdan, amekaa kwenye draft, cheza, jua laenda tu, cheza, taswali baadaye, mara jua limezama, haja swali kwa sababu ilikuwa hajafika kingi mbavu. Kwa mtu swala yampita hivi hivi, swala ya alasiri hiyo haja swali, au kwa sababu ya mpira, au kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya shamba, kwa sababu ya mazungumzo, kwa sababu ya mkutano, kwa sababu ya kikao. Kuna mambo kama haya ambayo mtu swala yampita, alikuwa na kikao na mkurugenzi. Mkurugenzi nani bwana, mashati yake? Hao tuna mkutano, mkutano nini? Swala za wapita watu hivi hivi, mtu anashindwa kutekeleza swala. Sallallahu alaihi wasallam. Hii swala ya kupita hivi hivi, na wewe waona jambo baya sana. Sasa salatu al-asri ikikupita ni hasara. Afadhali upate hasara warudi nyumbani, wake wote washakufa, watoto wote wamekufa, wameangamia, nyumba zimeungua moto, sumni huna. Afadhali na hasara hiyo kuliko upitwe na salatu al-asr hivi hivi amdan. Sasa kwa hili baadhi ya ahlul ilmi wasema hii ni swala bora kuliko zote, na kwa wajihi mwingine salatu al-fajri ndiyo bora kwa sababu ndiyo mashuhudi, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wa Qur'an al-fajri inna Qur'an al-fajri kana mashhuda. Na Qur'ani ya swala ya alfajiri, kwa sababu ile Qur'ani inayosomwa katika salatu al-fajri inahudhuriwa na malaika. Kwa hiyo ukaona misikiti mingine watu walipua kuswali swala alfajiri. Salatu al-fajri ina khair, malaika wanaohudhuria wanakutana pale. Sasa wale malaika wa usiku na malaika wanaokuja mchana wanakutana kwenye salatu al-fajri. Swala ikiisha, wale wanaingia kwenye kazi zao, na wale wanarudi zao kwa Mola wao, kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini malaika wote wanakuja kukutana katika salatu al-fajr. Malaika wa usiku ambao walikuwa Allah tabaraka wa taala amewateremsha usiku, wale alhafadha, wale kiraman katibin, malaika wale waandishi kazi yao kuandika amali, na malaika walioletwa kwa ajili ya kuwalinda waja, na malaika wengi.
Kwa kazi mbalimbali. Sasa wanakuja kwa shifti, wanapokezana, lakini mahali pa kupishana ni katika salatu alfajri. Kwa hiyo wanahudhuria swala za jamaa kwenye visomo vya Qur'an. Kwa hiyo swala ikimalizika, wale wanatawanyika kwenye shughuli zao na wale wanapanda wanakwenda zao. Kwa hiyo wanasema hii ndio swala bora kwa wajihi huu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa mtaweza kutokushindwa na swala hizi, basi jitahidini sana mzifanye, shime hima zisiwapite swala hizo, ndio maana yake. Kwa hiyo fa in istata'tum, mkiweza, alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa salatin qabla ghurubiha faf'alu, ikiwa mtaweza kutokushindwa na swala kabla ya kuchomoza jua na swala kabla ya kuzama jua, basi fanyeni. Allahu akbar. Katika hadithi hii kuna kuthibitisha baadhi ya sifa. Kwanza kuthibitisha kwamba Allah tabaraka wa taala ataonekana, na haya tulishatangulia kuyazungumzia ghaira marra, na zimekuja aya mbalimbali kulithibitisha jambo hili. Moja katika hiyo ni aya katika Suratul Qiyama, la uqsimu biyaumil qiyama. Kuna aya inayosema wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo ya Kiyama zitakuwa, kuna nyuso siku ya Kiyama zitakuwa ni zenye nuru, kwa sababu ni zenye kumtazama Mola wake. Na aya ya 26 katika suratu Yunus, pale Allah tabaraka wa taala aliposema lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada, watapata wale waliofanya wema. Alhusna lilladhina ahsanu, watapata wale waliofanya wema alhusna, pepo, wa ziada, na ziada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri kwamba aziyadatu huna an-nadharu ila wajhihi alkarim, ni kutazama uso wake Allah tabaraka wa taala uliomkarimu. Na adilla, hadithi zilizokuja kutaja suala la kuonekana Allah ni ahadith mutawatira ambazo zinatafsiri Qur'an. Hadithi nyingi ambazo tuhilu al'adatu tawatuhum wa tawafuquhum ala alkadhib, kuwa watu wameafikiana juu ya kutunga uongo ni muhali kikawaida, kutokana na wingi wa hadithi zilizokuja. Na al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala amezikusanya hadithi nyingi katika kitabu chake Hadil Arwahi ila Biladi al-Afrah, kiasi ambacho wanawachuoni wameafikiana. Wengi katika wanawachuoni wa Ahli Sunna wanasema atakayepinga kwamba Allah, atakayesema kwamba Allah hataonekana akhira, fahuwa murtaddun kafir, kwamba mtu huyo ni murtad kafir, kwa sababu adilla zilizokuja kuthibiti kwake ni thubutun qat'iyun wa dalalatuha dalalatun qat'iyatun aidha, kuthibiti kwake kumekuja kwa qat'i, kwa kukata, na maana yake pia vile vile haitamili maana nyingine ya pili, kama hadithi hii, innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu. Ikiwa ru'ya mtu anaweza kuileta tawili akasema ni ru'ya ilmiya, kuona kwa maana ya kielimu. Mbele kumefafanua kama tarauna alqamara, kama mnavyouona mwezi, kuonekana kuonyesha kwamba ni ru'ya hisia, kuona kwa hisia hasa kwa macho. Kwa hiyo kama mnavyoona mwezi kwa macho ndivyo mtakavyomuona Allah kwa macho siku ya Kiyama. Kwa hiyo atakayetia shaka juu ya haya au atakayepinga haya yakfur. Wa hadha binisbati ni kwa umum, tunazungumza kwa ujumla. Ama ala al-ayan, kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, hukumu yake itakuja kwa kuzingatia shurut za takfir. Kama kwa ujumla tunasema kwa ujumla mtu anakufuru. Usipinge swala hili, ni kufuru kulipinga. Allah tabaraka wa taala narahu kama nara qamaran bada lisitti ba'da thamani. Hadithi zilizokuja ni nyingi. Ni miongoni mwa hadithi hizo yuko sahaba mmoja akiitwa Abu Razin, sahaba maarufu Al-Uqayl Laqit bin Amir, aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal nara rabbana, au asema ya Rasulullah, akulluna yara rabbahu yawma alqiyama, ewe Mtume wa Allah, sote sisi, kila mmoja katika sisi atamuona Allah siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipoulizwa swala hili akajibu kama alivyojibu alivyoeleza katika hadithi ya Jarir, akasema kullukum yanzur ila alqamari mukhliyan bi, hivi nyote nyinyi mnautazama mwezi, kila mmoja katika nyinyi anautazama mwezi akiwa yuko faragha na huo mwezi. Qala bala, ni bwana akasema bala, kwa nini ndio hivyo? Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, fallahu a'zam, basi Allah ni mkubwa zaidi na ataonekana siku ya Kiyama. Kila mmoja atakuwa yuko faragha atamuona Mola wake. Na hadithi mbalimbali, hadithi ya Abu Huraira na nyinginezo, hadithi ya sahaba gani yule iliyopitia kwa Ummu Darda as-Sughra, msahau sahaba gani yule alipokea hadithi ile, wanadhara ila wajhika alkarim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah amruzuku kuutazama uso wake mkarimu, uso wa Allah alkarim. Wallahu a'lam. Naam. Na
Hadithi inabainisha kwamba na alasiri kunapishana malaika au kwamba pale pana ziada kwamba Qur'ani kusikilizwa,
iko hadithi nyingine ya alasiri
lakini inaonyesha kwamba Qur'ani kushuhuda ni
alfajiri, katika salatu al-asri pia malaika wanapishana, lakini kushuhudia sala qiraa katika salatu al-fajr. Tayib, kwa hiyo baada ya kutaja hadithi hii Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema maneno gani hapo?
إلى أمثال هذه
Ila amthali hadhihi al-ahadith
التي يخبر فيها أو يخبر فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ربه
allati yukhbiru biha au yukhbiru fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an rabbi,
فيها بما يخبر به أو يخبر به بما يخبر به
bima yukhbaru bihi an rabbi.
فإن الفرقة الناجية بما يخبر به أو فإن الفرقة الناجية.
Fa inna al-firqata an-najiya ahla as-sunnah wal jamaa yu'minuna bidhalik kama yu'minuna bima akhbara Allah bihi fi kitabihi min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamthil. Mfano na mfano mpaka mfano wa hayo katika ahadithi na mfano mwingine wa hayo katika ahadithi au mfano wa hizo katika ahadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea au huelezewa kuhusu Mola wake tabaraka wa taala. Alfirqatu najia, kundi ambalo limetabiriwa kuwa itakuwa ni katika wale waliokoka waliosalimika, ambalo ni kundi la ahli sunnah wal jamaa. Inaitwa kundi alfirqatu najia allati najat fi dunya min albid'i, kundi ambalo limesalimika kwa sababu limesalimika hapa duniani na kufanya mambo ya uzushi, wa fil akhirati min an-nar, na akhira limesalimika na moto, ambayo ni ahli sunnah wal jamaa. Wameitwa ahli sunna, watu wa sunna, alladhina akhadhu bisunna, wale ambao wameamua kushikamana na sunna. Kila ambalo limethibiti kwamba hili ni katika mafundisho ya Mtume swalla sallam, wao wanalipigania na kulishika. Na hivi ndivyo inavyotakiwa mtu awe katika maisha yake. Ibada yako, itikadi yako, ibada yako na maisha yako kila siku, unatakiwa upiganie kila alilolifundisha Mtume swalla sallam ulishike. Utaambiwa wewe ni katika ahli sunna, kwa maana ya kwamba wewe ni mtu wa kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Watu wengine wanaita ile kwa mtu kwa ahli sunna na ameshikana mafundisho ya Mtume swalla salam, wanaita siasa kali. Hizi ni lugha za Kikristo za kutaka kumweka mbali mtu na Uislamu wake. Wewe ukishikana na Uislamu, siasa kali huyu. Ah, mimi sio siasa kali. Siasa kali ipi sasa? Ukionekana wewe uko kwenye dini, wasimamisha swala, swala yako isimamisha sawa sawa, hukubaliani na mambo ya muharramat, muamala wako uko sawa sawa, unaonekana huyu mbona analeta mambo mageni mageni, anataka kama vile aishi kama vile yuko peponi hivi. Kuna watu wanazungumza nayo majahili, ndio maisha yao wanavyoishi humu duniani, kwamba kwa hiyo wao wanataka waende vile vile kimukhalafa, ndio itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo ahli sunnah wal jamaa ni wale wanaoshika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, wewe nyumbani kwako tu, wewe na familia yako, wataka uishi vile alivyokuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajitahidi, huwezi kuyafikia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini utakana ujitahidi kwa kadiri ya uwezekano, sio? Hatuwezi sisi kufika katika kiwango alichofikia masahaba, lakini takiwa tusibweteke, takiwa tujitahidi, tuwaige wale wamefika mbali, wako mbali sana, sisi hatuwezi kuwafikia kirahisi, bali ni muhali hasa, inakuwa ngumu, lakini tunatakiwa tujitahidi ili na sisi tuingizwe katika kundi lao, tuambiwe na hawa na wao pia wamo, walladhina tabauhum biihsan. Sasa wewe ukijitahidi kuishi maisha ya sampuli hiyo, jamaa zako wa karibu ndio watakupiga vita, tena Waislamu watakupiga vita bwana, utakutuletea Uislamu hapa mgumu namna hii, nyumba hamna mziki, hamna TV, hamna picha, si hamna hiki, hamna hivi, wanawake hawaonekani, si mara nyuso watu wajifunika. Yaani wao kila kitu ni kero. Mtu akija nyumbani kwako hamna TV hapa. Sasa hapa nyinyi mwishi vipi? Kwani wakati wa Nyerere ilikuwa mkishiji? Na jeuri tu kwa sababu nimeingia TV juzi tu ya Mchina. Kwani wakati wa Nyerere ilikuwa mwishi vipi nyinyi? Kulikuwa nani, ilikuwa nyumba gani ilikuwa na TV? Mwisho wa mwaka 94 nakumbuka pale Tanga mjini mwaka 94 watu watoka huko kwa Kaheza huko, watu watoka si wapi, wanakwenda kuangalia World Cup barabara ya pili kwa Mwindi. Watu waangalie mara chenga kama dakika 5 hamuoni kitu, mara huyo kapita huyo. Sasa si juzi tu, hata miaka 20 bado. Sasa kusema mwishi vipi? Hizi ni lugha za kijinga, hazina maana yote. Watu Dar es Salaam miaka ya 80 na 90 wanakwenda kuangalia mpira kwa Bakhresa. Bakhresa peke yake na TV. Dar es Salaam nzima. Watu watoka huko Vikindu huko, wengine waje kwa mguu. Mtu kutoka Mtoni huko aje kwa mguu, aje angalie World Cup, aje muangalie Maradona, Diego Maradona. Akirudi saa 6 za usiku, mara kapigwa kabali. Hamna television, hamna. Tanzania hii sio kama tunazungumza labda enzi ya mkoloni au nchi gani sijui huko, la, hapa pa Tanzania. Kwa hiyo wewe ukiishi maisha hayo, hamna vitu hivi, mara hasikiki muziki nyumbani kwako, watu wako kimya, wanawake akitokea mwanamume amejistiri au itakuingia subiri kwanza, wanawake wajifiche. Maishi vipi nyinyi maisha haya? Sasa kwani tunatakiwa tuishi vipi? Lakini watu washazoea, vipi shemeji? Salamu salamu, watu pia na mikono. Shemeji, habari za hapa? Hivi na hivi, watu wasema na shemeji. Mtu akae hapo apige story, haya bwana yuko wapi? Hivi na hivi. Basi maisha ya kijinga yale ya kijamaa, si maisha ya kinini, ndio tunataka kuishi hapo. Kwa hiyo wewe ukileta maisha yale ya Kiislamu ambayo ndio yanayotakiwa hasa sasa, mwanamke ajue kwamba huyu ni mtu nafaa kupeana naye mkono au sifai kupeana naye mikono, huyu unaweza kukaa naye faragha, huyu ni nani wangu, huyu atakiwa apige hodi, akipiga hodi kama mwenyewe hayuko asikaribishwe ndani, haruhusiwi kukaa.
Mwanamke hatakiwi kusafiri masafa fulani bila ya kuona maharimu yake. Haya mambo watu hawayataki. Sasa wewe ukiwa nayo hayo utakuwa umeleta jambo jingine jipya kabisa. Sasa Ahli Sunnah wal Jamaa wao wanatuangalia ni utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote haya yamekuja kwa sababu mashekhe hawakutaka kuushika Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanataka kushika Uislamu wa mazoea. Kuna watu waliingia katika Uislamu na mila zao, wazigua na uzigua wao wakauingiza katika Uislamu, wadigo na udigo wao, wangindo na ungindo wao, sijui wasambaa na usambaa wao. Kila mmoja aleta mila yake katika dini. Wangoni watakuleta ungoni wao ndani ya dini, halafu zile mila zikanyamaziwa vile vile. Kwa hiyo kuna dini alafu kuna mila. Kwa hiyo watu wafanya mambo ya mila ndani ya dini, alafu na wao ni Waislamu, yaani kama vile walivyokuwa Wakristo. Manake Wakristo dunia yao ndio dini yao, ndivyo wanavyoishi wao wenyewe. Hawana mafunzo wanayoyaheshimu, hawafuati mafunzo. Kwa hiyo Ahli Sunnah wal Jamaa wako tofauti, wanaishi maisha tofauti, wanakwenda kwa mwenendo tofauti kwa kadiri ya uwezekano. Wao wanatakana wajitahidi washike mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wakati huo watu wakifanya hivyo wanaonekana ni wageni, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ulianza Uislamu mgeni kabisa, yaani hata kile kitendo cha kuswali watu walikuwa wakikusanyikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kuswali kwenye Al-Kaaba, sasa hivi tuswali Maka, waswali kila mahali, jambo la kawaida tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama kuswali, mji mzima watu kwenda mchungulia. Haya mambo gani? Ambaye kainama pale, muangalie, kainama huyo, kainuka. Huyo basi, wao wanashangaa kabisa. Kila kitu ni kioja. Leo mtu atashangaa kuswali. Sasa Uislamu ulianza mgeni. Mtume swalla salam anasema na utarudi kuwa ni mgeni. Kuna mambo sasa yalikuwa ni ya kawaida, leo yataonekana ni mageni kabisa. Na hili nalo pia mambo haya pia, hii ni dini. Basi bwana, hii dini mpya sasa. Mashehe hawajatuambia, ni kweli hawajaambiwa watu. Kwa hiyo utarudi kuwa mgeni kama ulivyoanza, lakini kheri zote ni kwa wale wanaoonekana ni wageni. Fatuba lilghuraba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa au katika maelezo yake akasema hawa ghuraba ni unasun qalilun, ha? Unasun salihuna qalilun, ni watu wema wachache ambao wanaishi ndani ya watu waovu wengi. Jamii iliyowazunguka iko katika sampuli hiyo. Kwa hiyo kuwa katika ahli sunnah wal jamaa utakuwa katika wale waliosalimika biidhnillah, alladhina yufsiduna, alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, ambao wanayatengeneza yale walioyaharibu watu. Kwa hiyo wao ahli sunnah wal jamaa wameitwa ahli sunna kwa sababu wameshikamana na sunna, na wameitwa aljamaa liannahum ijtamau alaiha, wamekusanyika juu ya sunna. Yu'minuna bidhalika, wanayaamini hayo. Kama yu'minuna bima akhbara Allahu bihi fi kitabi, kama vile ambavyo wanaamini yale ambayo ameelezea Allah kwenye kitabu chake, min ghairi tahrifin, pasi na kuyapotosha, wala ta'tilin, wala kuyakanusha, wa min ghairi takyifin, wala pasi na kuyapa namna, wala tamthilin, wala kuyapa mfano. Hayana mfano hayo. Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tumemaliza sehemu ya kwanza. Katika sehemu ya pili ambayo ni sehemu ya hadithi, tutakuja inshallah kusoma faslu thani au faslu makanat ahli sunnati wal jamaa baina firaqi al umma wattisafuhum bilwasatiyya. Fasli ambayo itazungumzia nafasi ahli sunnati wal jamaa baina ya makundi ya umma na kusifika kwao ahli sunna kuwa wao ndio watu wa kati na kati katika mambo. Wallahu ta'ala a'lam.
قوله فصار
Yeye kama vipi?
Sijui ni kauli sawa.
Sio sawa. Sisi takiwa tufuate kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tufahamu kwamba hatutaweza kufikia kheri walioipata wao. Hatuwezi kufikia kheri walioipata wao. Wao wameshatangulia, sisi tufuate.
Kauli yenyewe kwamba tunaishi.
Tuwaige, tufuate mwenendo wao bila shaka. Lakini atakayesema kwamba sasa sisi tunaishi hapa, mujitamaa wetu huu hauna tofauti na maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo alishalifunga kwanza. Khairu nasi khairu nasi alqarnu alladhi bu'ithtu fihi thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza hivi, yeye karne bora. Sema tunaweza kuyaiga matendo yao, tukajitahidi tukaiga vile walivyofanya, lakini mujtamaa kuwa ni mujtamaa saliha, huwa watu wana kheri. Hii labda katika akhiri zamani, wakati wa Mahdi, unaweza kupatikana sura kama hiyo. Nasallallahu alaihi wasallam, naomba adhiniwe kwanza. Naam, tunasema kwa macho, kwa ndoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashamuona kwa ndoto, amemwona Allah tabaraka wa taala. Na
Katika maneno ambayo tumefanikiwa kuyasikia hapa ni kwamba kupata mujtama salih kama wa masahaba sio jambo jepesi, na huku na tumepata kuona katika darasa zilizotangulia kwamba inabidi kuandaa mujtama wa Waislamu, yani kiasi ambacho Sheikh kusema kwamba ni mujtama saliha, ikiwa ni maandalizi badala ya watu kukimbilia kuwaweka watu kwenye mapigano wakati kuna maandalizi. Sasa pengine kwa mtu anaweza akaona kama maneno kama yanaonyesha kwamba inawezekana kama kunawezekana.
kuna mgongano? La, mimi ninachozungumza, ninachokithibitisha au ninachokikanusha sicho ninachokithibitisha, ni vitu viwili tofauti. Mimi ninachozungumzia ni kupatikana watu na wakati kama vile walivyokuwa masahaba katika ubora na kila kitu. Wao washatangulia, sisi tunafuata. Kupatikana mujtama kama ulivyokuwa mujtama wa masahaba sio sahali, ni jambo ambalo la yutasawwar kutoka kwake. Lakini kitu tunachokizungumza ni kwamba watu takiwa upatikane mujtama ambao unaiga mwenendo wa watu wale na kufuata mwenendo wale wa watu wale, inawezekana. Lakini vyovyote tutakavyokuwa twaiga, hatuwezi kufikia katika martaba yao, kwa tutakazozitoa mali, tutakazozitoa kiilmu, kinguvu, yani katika kila kitu, katika mambo ya kheri. Wao washatangulia, bali mujtama uliofuatia baada ya masahaba haukuwa kama masahaba. Kwa masahaba halikuwa kwao hakuna kitu chaitwa uongo, lakini katika mujtama wa tabiina ulikuweko na bid'a zilikuweko, zilianza katika kipindi cha tabiini, katika kipindi cha masahaba, lakini katika mujtama wa tabiini. Na kila karne zilivyozidi ndivyo ambazo zilipoteza ubora ukilinganisha na karne ya kwanza. Sasa hivi utengeneze mujtama ambao unaweza kuishinda karne ya kwanza, karne ya pili au ya tatu au ya pili au ya kwanza, ni jambo la yutasawaru uquu. Lakini kupatikana watu ambao wanaweza kuiga mwenendo wao na njia zao na suluki zao, sunna, hilo inawezekana. Lakini kufika martaba waliofika wale si rahisi, ni jambo lisilowezekana. Naweza kusema lisilowezekana, sio kusema si rahisi, kwa sababu nususi zilishakata.
Ni kina nani watakaokuja watakaokuwa sawa sawa na as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar? Ikiwa wale waliotangulia kabla ya fathu Makka na wale waliokuja baada ya fathu Makka, wale waliokuja baadaye hawawezi kulingana na wale wa mwanzo, vipi watakaokuja baada yao? Shaka min babi aula. Kwa hiyo mimi nitakusudia katika khairia, afdalia, katika musabaka, katika khair na mambo ya khair, lakini kupatikana mujtama ambao katika khairi na salah, ambao unafuata mwenendo wao, ikawa wanatekeleza ibada na mambo mengine kama waliofanya masahaba, hili ni jambo linawezekana, ndio tunalopigania. Kuweka mujtama katika mazingira mazuri ndio linalopiganiwa, lakini tusije tukatasawari katika akili zetu kwamba eti tutaweza kufanya salah mpaka inaweza kufikia wakati ile kheri na baraka na kila kitu ni kama watu wa karne ya mwanzo. Ni jambo ambalo haliwezekani. Ni nani ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwalea watu? Naam.
Vipengele viwili. Cha kwanza, kwa kuwa hii itikadi ya kutoonekana Allah siku ya Kiyama ina firka yani maalum inaitetea, na inaonekana kwanza tofauti na sasa hivi, yani kwa sasa hivi kwamba kuna njia ya kimjadala, inaonekana mwanzo wakiandika bila sura ya mjadala kwa vitabu vile vilivyotangulia kusoma, lakini sasa hivi yatoka vitabu kwa sura ya mjadala, alafu na maneno mengi hapo kufanya tani katika baadhi ya marakizi kama sasa sijui kuwashajiisha watu katika kulifahamu hili zaidi, kwa sababu kuna kitabu labda vile kimeandikwa na markazi hapo walichokiandika, labda kuwashajiisha watu katika kutafuta na kusoma, kwa sababu siamini, yani au mimi sijui kwamba kuna kitabu cha lugha ya Kiswahili kimeandikwa kutetea itikadi ya Ahlusunna kuhusu kuonekana kwa Allah, lakini vile vilivyoandikwa kinyume vipo, yani kinyume chake na kusudia vipo, na huenda vikatolewa kwa njia ya bure, kwamba mtu akienda sehemu anaweza kupata. Sasa sijui kufanya tashjia ya watu kutafuta na kuweza kufahamu zaidi, kwa sababu ndani yake kuna maneno mengine ya uongo, ukisoma utaona yameandikwa na sijui
Tunatakiwa mshajishane sasa.
labda kuambia kwa jumla, sisi labda kuweza, lakini kuwaeleza kwa jumla wajue kwamba katika markazi iliyofanya.
Na sawa, lakini pia itikadi hizi, hasa itikadi ya ru'ya, ru'yatullah, miaka mingi imekuwa itikadi ya ru'ya na mingineyo, watu masala kama haya hawayafahamu, kwa sababu ni masala ambayo ilikuwa hayagusiwi na watu wakiyazungumza basi yanazungumzwa pap kwa juu basi, yani si itikadi ambayo watu wanaifahamu kama vile itikadi ya mathalan adhabu ya kabri na mingineyo. Mtu anaamini kwamba kuna adhabu, hata kama kuna khurafati, lakini mtu anaamini kuna adhabu ya kabri, kuna hiki kwa tafsiri mathalan, hata awe ami anajua kwamba kwenye kabri kuna maswali, kuna adhabu, kuna hiki. Lakini itikadi ya kuonekana Allah tabaraka wa taala imekuwa watu wengi hawaifahamu katika ahli sunna. Hawa wanaojiita wengine ahli sunna hawafahamu, na kama litazungumziwa basi linazungumziwa swala kwa ujuu tu. Kweli ilikuwa ni katika masala yaliyopuuzwa. Sasa ahlul batil, watu wa batil, watu wa bid'a katika Mu'tazila aljudud, kama vile maibadhi na mashia ambao wao wanafuata misimamo na hoja za Mu'tazila katika mambo ya itikadi, katika mambo ya sifati. Sasa hivi wameanzisha nashati mpya, mfano kama ya mashia. Nashati yao kubwa imeanza katika kipindi cha Khomeini baada ya mapinduzi ya Irani, mapinduzi ya Khomeini, ikawa mambo mengi sasa kiitikadi, hasa ushia unatangazwa katika wakati wake toka mwaka 78 mpaka alipofariki, miaka 10 tu takriban, tangu alipopindua mpaka na kipindi cha vita vile vya Irani na Iraq, miaka ile, na ikawa magazeti kama ya Sauti ya Umma yanatawanywa katika kila kona. Nakumbuka wakati wa nyuma miaka ya 80 na ile magazeti ilikuwa yakiletwa katika kila nyumba. Sisi nyumbani kwetu ilikuwa ikiletwa mawili, moja langu, moja la mzee wangu Allahu yarhamu, yaletwa bure, yaja kwa jina langu, miaka ya 80 wakati mapambano yanaendelea Iraq na Iran. Kwa hiyo wakawa wanaeleza zile itikadi zao, wanaonyesha kwamba wao ni wazuri, wao kadha, wao hivi, na itikadi wanazitaja baadhi. Magazeti ya Sauti ya Umma sasa hivi huyaoni, lakini wakati ule alikuwepo.
Kwa hiyo wakawa wanajaribu kueneza itikadi zao, na pia vile vile maibadhi walikuwa wako kimya, wale itikadi yao haifahamiki ila kwa wale maibadhi wenyewe, na uibadhi ulikuwa ni kama vile ukoo, bali madhehebu ya kikabila. Kwa baadhi ya Waarabu inaonekana kwamba wewe ukiwa Al-Ghafri, ukiwa Al-Busaid, ukiwa Sunani, ndio unatakiwa wewe uibadhi. Mazurui, tena Mazurui wa Kiunguja, sio Mazurui wa Kimombasa. Unatakiwa wewe vipi wewe manga mzima bwana wafunga mikono vipi bwana? Yani ikawa namna hiyo. Kwa hiyo wewe ukiwa manga hutakiwi kufunga mikono kwa sababu wewe ibadhi. Lakini pia hivyo hivyo huko Omani wako masuni wengi katika maeneo mbalimbali, masuni wako wengi. Baadhi ya watu wanasema ni nusu kwa nusu, kwa sababu kuna baadhi ya mikoa ni ahli sunna watupu, mabulushi wale ahli sunna, mashafi. Sema jahili ndio imekithiri. Kwa hiyo wakati wa Khalili alipokuwa ndiyo mufti sasa, na yeye ni mtu wa kiuku, kwa sababu amezaliwa Unguja, ameondoka ni kijana tayari, amekwenda Oman, ikawa na mafungamano mazito. Mimi nilikuwa nikimwona Khalili akija tangu miaka ya 90 mwanzoni, akija hapa Tanga, na akija lazima afike hapa katika madaris hizi, afike kwa Sheikh Muhammad Ayubu, akaa atazungumza, ataondoka, atakwenda zake. Na yeye ni mufti wa Oman. Ameanza nashati hizi muda mrefu, anatembea mpaka Tabora, mpaka wapi, wanaeneza itikadi zao. Hata kama yazungumze na Masai, lakini anaanza kujidhihirisha kidogo kidogo. Na sasa wameamua rasmi, wanaandika vitabu kwa lugha ya Kiswahili. Nasemekana kina Khalili wameamua kupitisha baadhi ya watu au kuwatumia baadhi ya watu kama kina Juma Mazrui kuandika vitabu vya Kiswahili vikielezea itikadi za kiibadhi, na masaili haya ya ru'ya yanatajwa. Kibaya zaidi sasa, wale wanaandika na wale wajinasibisha na ahli sunna wamenyamaza kimya, hawasemi kitu, kwa sababu wakizungumza kuhusu ibadhi, tajiri fulani atakasirika. Maana ndio matajiri wa Tanga, ndio matajiri Unguja, wao ndio wenye uwezo, wameshika mambo. Sasa tukiuzungumzia huu ibadhi huu kwamba ni mbaya, sasa si nitakuwa nimemsema yule, na yule ni ibadhi, na yule ni tajiri. Kwa hiyo baadhi ya masheikh wakakaa kimya, wakawa hawazisemi zile itikadi za kiibadhi. Naona mushkil. Kibaya zaidi sasa kuliko kilitangulia, kuna baadhi ya maduati makhiriji wa jamiat, wengine jamia Islamia, mtu asimama katika mimbari anamsifia Khalili. Na haya nimesikia kwamba Hashim Rusaganya anafanya hivyo sasa hivi, akisimama anazungumza amsifia sana Khalili. Nasikia juzi pia katika hutuba yake, sio amefanya hutuba wapi, sio Al-Khairi au wapi, nasikia ile alitaja akawa anamsifia Khalili. Wewe ulimsikia? Naona habari hizo. Mimi kuna mtu ameniambia jana ilikuwa Ijumaa. Haya. Amesimama anamsifia Khalil na sio mara moja. Na pia nasikia kwenye redio Nuri anazungumza huko. Akizungumza lazima amsifie Khalil. Khalil utamsifia vipi mtu khariji, mu'tazili, anawatukana masahaba kina Uthman? Maana yeye kuwatukana masahaba ni kwa sababu vile vitabu ambavyo vinaandikwa vya kuwatukana masahaba yeye atie mkono kuvihakiki. Sasa inakuwaje? Maana katika watu wanaojificha mmoja wapo ni Khalil, mufti wa Oman, anajificha sana, hapendi kudhihirisha itikadi, lakini yumo na yeye na anadhihirisha baadhi ya mambo, na vitabu vyake vya Kiarabu viko wazi katika hili. Kwa hiyo huu ni msiba ambao wako nao baadhi ya walinganizi, na yote ni kwa sababu mtu apata free pass ambayo wewe utakwenda na kurudi Dar es Salaam bure, ukitaka hii hapa, na ukija pesa yako hii hapa, ukifika Ramadhani utapewa shilingi 50,000. Kwa hiyo unakuwa ni mtihani. Mtu anawasifia maibadhi, Khalili bwana kiboko, kiboko nini? Sasa huu ni mtihani kusema kweli. Tunatakiwa tuifahamu aqida ya ahli sunnah wal jamaa na tuwafahamu ahli bid'i wal ahwa. Na inshallah kitabu kile Hoja Zenye Nguvu kitakuwa kiko katika maandalizi ya kutolewa chapa nyingine iliyo bora zaidi kuliko ile. Ile imeandikwa katika Sura ambayo bado haijaridhisha kutokana na hali halisi jinsi ilivyo.
Chapa ya pili
Tutasaidia chapa ya pili inshallah.
achana na kingine, sisi kingine kile cha majawabu moja cha
Ha? La, hiki ni kingine mbali. Chapa hii ni chapa ya pili. Wacha ile ile lakini chapa ya pili. Inshallah tutaona. Naam.
Vipi katika kutaja kama hawa masalafia ambao wanawatetea baadhi ya vijana kama huyu aliyomtaja sasa hivi
Ruhusa gani?
kwa tulabu kama ilivyosaganya kumtaja hadharani wengineo, katika wajibu wa dawa kama ilivyomtaja kwa kipindi hiki cha.
Ruhusa gani na nini? Sisi tutazungumza wao watu wafahamu kama kuna munasaba, sisi tunazungumza masuala ya da'wa. Kama kuna munasaba wa mtu kutahadharisha na kuwatahadharisha watu ambao hawako sawa sawa na aona kwamba kuna manufaa kuliko mafsada, basi afanye hivyo. Awe yeye nani Rusaganya au awe Kishki au Aboud Rogo, lakini unaangalia wewe kuna maslahi gani na watu wanaweza kukuelewa vipi. Sio ili mradi tu umeambiwa na wewe wasema tu mahali popote tu utatolewa meno. Oho, zungumza kwa hikma na zungumza kwa maslahi ya da'wa, kwamba hapa nikizungumza hawa wananielewa na wanapata faida. Lakini ndio kwenye msikiti wa watu, hawa watu wao wengine wazushi, hawa kina Rusaganya, utabebwa utakwenda kupigwa nje uko chooni huko. Sasa utakuwa umepata faida gani?
sasa
Utasema hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna Taif alipigwa mawe, lakini umejitakia. La,
katika nukta
Mimi swala langu ni swala
tunaondoka saa 3 za usiku hapa, nikiwa mafukua mambo ya darasa zilizopita. Hili liache kwanza. Kuna mtu ana swali jingine katika darasa ya leo? Naam.
Kitu cha kwanza tunajifunza kama kuna katazo kwa masahaba kudhihirisha adhkari kwa sauti, lakini nakumbuka tushawahi kusoma kwamba inafaa kufanya adhkari kwa sauti.
Katika hali gani? Adhkari kufanya kwa sauti yafaa haifai? Katika sunna watu wanapomaliza swala watakana wafanye adhkari kila mmoja kivyake, na wakati mwingine baadhi ya adhkari zinadhihirishwa. Hii imethibiti. Subhanallah, subhanallah, bila kuleta tashwishi kwa watu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Adhkari kama hizo tunaweza kudhihirisha. Na hata hizi pia ambazo walikuwa masahaba wakizifanya, walikuwa wakizidhihirisha masahaba, na inajaizi kudhihirisha, ila wao walikuwa wakinyanyua sauti. Sasa kusema Allahu akbar, wakikatazwa hili ndio imekatazwa kusema Allahu akbar. Kwa hiyo yafaa katika baadhi ya adhkari kunyanyua sauti, lakini kiasi cha kujisikia wewe mwenyewe bila kufanya tashwishi kwamba sasa kama vile watu wa mrido wamekaa waimba sauti na maspika. Ndio ile masahaba walikuwa wakifanya. Yaani watu wafanya wasema watafanya dhikri, lakini wameshika spika, mtu anaimba sauti mpaka sauti yakauka. Hili si jambo la sawa sawa. Kwa hiyo kudhihirisha adhkari katika baadhi ya nyakati ni jaiz, lakini si kwa sauti ya kupaza. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, innakum inna alladhi tad'unahu au innakum tad'una sami inna alladhi tad'unahu sami'an qarib sami'an basira sami'an basira. Haya, swali leo. Naam,
Sasa
nyua sauti.
lakini sasa nilieleza ya pili hataonekana hakuna sawa mpaka watu
Shaka kwa wao.
Je, hata watu wapata katika maibadhi.
Yafaa? Katika swala fatwa iko wazi ya Lajnatu Daima, haifai kuswali nyuma ya maibadhi, haifai kuswali nyuma yao, kama vile ambavyo haifai kuswali nyuma ya mashia, haifai kuswali nyuma yao. Hili ni jambo liko wazi, wala tukizungumza wala tusikii kigegezi kama kwamba tunazungumza pembeni pembeni tujifiche, hata ikiwa katika mbele za watu hivi. Tuambia katika umuhimu wa msimamo wetu Ahli Sunna, sisi tutaswali kama ni nyuma ya sufi, maadamu hatujui kwamba hajatoka katika, yani tasawufu yake haijampeleka katika kufuru na mengineyo, kwa sababu fatwa za ahlul ilmi zinajuzisha juu ya hilo, na sio ghali katika tasawuf, hana ghulu. Ama maibadhi na mashia, hii jambo liko wazi, haifai kuswali nyuma yao, haifai kuswali nyuma ibadhi, wala haifai kuswali nyuma ya Shia. Wakitaka kuswali basi waswali nyuma yetu, lakini sisi sio kuswali nyuma yao, haifai kuswali nyuma yao. Je, watu wa maulidi? Yafaa kuswali nyuma yao, lakini tukibaini kwamba huyu bwana ni mpige ramli, hatuwezi kumfuata. Kwanza yeye mwenyewe ana walaki tayari. Naam.
Nasema maibadhi kama Tanga na sio wale wanaokuja wenyewe ndio wenyewe nao kwa maibadhi wenyewe.
Watanga wana nini? Kwa sababu watu wa hela.
Wajinga
Utakiwa waelimishwe.
sema kwa
Kuswali nyuma haifai, hata wao maibadhi wa sio Watanga tu, hata Wapangani.
kushirikiana nao.
Kwa tuwashirikiana kwa lipi? Haifai kushirikiana nao katika mambo ya da'wa na mengineyo. Wao watakana walinganiwe. Dawa yetu sisi ina tamyiz. Lakini kuna mashekhe hapa Tanga mpaka leo bado wanang'ang'aniana na maibadhi. Na vyuo hivi vya wapeleka watoto wao, wanafunzi wao wanakwenda kusomesha kama Boraska. Wanawapeleka wanafunzi wao ambao ni walimu wanasomesha katika, wanawajenga vijana wa kiibadhi. Kwa wanawajenga katika misingi ya sawa sawa ili baadaye waje wapambane na sunna. Sasa wale mashekhe wanakuwa wana dhima kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Na kuna masomo yanapewa sio.
Na wanachaguliwa masomo ya akida hawapewi, wanapewa masomo ya lugha, Qur'ani na mengineyo. Lakini masomo ya lugha, masomo ya akida hawapewi kwa sababu watabadilisha itikadi za watoto watu wa kiibadhi. Sasa huu ni mtihani, na yote haya ni kwa sababu wale maibadhi wanafadhili kule. Yaani ile markazi kule Darul Hadith, Darul Ulum ni markazi ya maibadhi. Kile ni chuo cha maibadhi. Leo wakifanya wanapeperushwa, wanaondolewa, ondokeni, wataondoka, tafute mahali wenu. Kwa hiyo wanawahengahenga ili wasije wakawafukuza. Huo ni mtihani mkubwa. Haya, ulizo swali lako la jana tutakuwa tumemaliza. Swali lako la darasa iliyopita.
Kama darasa iliyopita ilikuwa inazungumzia tauhid kwamba ule pamoja
Na upamoja wa Allah.
tukaona katika hadithi kwamba mtu anaposwali haruhusiwi kutema mate kulia kwake wala mbele yake, ateme kushoto kwake au chini ya nyayo yake. Sasa mimi nikapata shida kwamba tukaona kwamba ule kwamba sababu gani aseme, kwa sababu itakiwa aseme mbele yake, kwa sababu Allah yuko mbele yake. Tukatoa ufafanuzi kwamba inawezekana kama vile ambavyo mwezi unaweza kuwa uko juu, lakini isiwe sababu unaweza kuwa uko, isiwe sababu kwamba uko huku au uko mbele yako, kwa uko mbele yako, lakini unaweza kuwa uko juu. Kwanza nikaelewa kwamba pale kule kuwa mbele yako sio elimu yake, isipokuwa ni Allah mwenyewe, kwamba ile dhati yake au kama umeelewa.
Haijazungumza masuala ya kuwa Allah yuko pamoja na sisi kwa dhati yake katika ardhi.
Sasa ina maana sio labda ni elimu yake au sijaelewa kuna kitu gani kwamba Allah yuko pamoja na sisi.
Wewe chukua tu kwamba tumekatazwa tusiteme mate mbele wala tusiteme mate kulia. Chukua hivyo. Kwa sababu pia unaposimama, mfano umeelekea kibla, simepanga safu, kushotoni kwako ni kulia kwa mwenzio, sio? Maana mabega kama mmegusana hivi, kushotoni kwako wewe ni kulia kwa mwenzio.
Sasa wewe utakiwa ubaki hapo hapo kwamba tumekatazwa tusiteme mate kushoto, tusiteme mate kulia wala mbele, mbele wala kulia, tuteme mate kushotoni. Sasa usije ukasema kwamba kwa sababu dhati yake au hivi, tumekatazwa. Sisi tumekatazwa na Allah yupo pamoja na sisi kwa elimu yake na amezunguka kila kitu chetu, lakini kuzungumza neno bidhatihi, neno limekatazwa. Ahlul ilm wanalikataza kwa sababu linaleta sura nyingine tofauti, kwa sababu linapelekea katika hulul, na haya tutakuja kuyasoma katika sehemu nyingine insha Allah. Tutayataja Sheikh Ibn Uthaymeen pia huko mbeleni katika darasa kama 3-4 zinazokuja mbeleni, kuna moja atalituzungumzia swala hili la maiyatullah. Kwa hiyo wewe unatakiwa uchukue hivi hapo hapo, kwa sababu pia katika mambo ya itikadi mara nyingi hayana kiasi. Hakuna kiasi katika mambo ya kiitikadi na taalilati, ukatafuta sababu kwa nini iwe hivi. Wewe ukishaambiwa usifanye, basi usifanye, usianze kutafuta mjadala. Maana pia mtu mwingine atakuletea shubha, sasa tumekatazwa kwa sababu labda Allah iko mbele na iko kuliani kwetu kwa dhati yake. Sasa wewe ukisimama ambatanisha mabega na mwenzako, na yeye naye ndio hivyo hivyo, kuliani kwake ndio kushoto kwako wewe sasa, na kuliani kwako ndio kushoto kwa mwenzako. Uone tayari ushakuwa mtihani, utasalsuli ushaingia hapo sasa. Kwa hiyo kwa Allah yuko kwako huku na ukote kote. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika,